Cheza kwa makini kama Ronaldo, mwenye uwezo wa kucheza kama Messi, mwenye kucheza kwa spidi ya chenga, mwenye spidi ya 120 kama The Walcott. Makamanda pia inawekwa pale katikati ya uwanja, kati ya huyu Dr. Mollel mwenye makengeza asiyeweza kucheza bali vizuri, ngozi ya ng'ombe inawekwa katikati ya uwanja, anakwenda pale Mollel, anampatia Mandri, Mandri ananyang'anya pale na Moye, Moye anakwenda mpira anampatia Nasari, Nasari anakwenda pale na mpira pale Christopher Musi, namba 9 mgongoni, mwenye uwezo wa kucheza kwa makini, anapeleka pale goli, goli linakaribia, anakwenda anashika mpira, inakuwa penalty. Mwana pale anajikunja mtoto wa kiume mwenye uwezo wa kucheza kwa makini, namba 9 mgongoni, Christopher Musi analichezea hili buta, golikipa mwenyewe ni Dr. Mollel asiye na uwezo wa kudaka, anaangalia kwa makini apige kona gani. Rafiki yangu Christopher Musi anachenga moja, anarudi nyuma hatua moja, mbili, tatu, anakuja mguu wake wa kulia, anakuja kwa makini, anajaa, anaangalia, anapiga. Mpeni jembe huyu Christopher Mosi, anafaa kuwa kiongozi, ni msomi aliyebobea. Mimi ningesoma ningekuwa Lissu wa pili, lakini kwa bahati mbaya nilichunga ng'ombe zaidi. Tumpeleke huyu Mosi, tupate majembe ya kutetea haki za Tanzania, tupate watu wa kulia. Nashangaa watu wanasema tunaunga juhudi. Leo Lissu yuko Belgiji, Belgium, anauguza majeraha ya risasi. Leo kuna wengine wako magerezani, Sugu yuko magerezani, anateswa, anateseka kutetea haki za Watanzania. Ndugu zangu, kupitia kwa heshima ya Tundu Lissu, kupitia kwa heshima ya ndugu yetu Sugu, tumlipishe Mollel, tumwambie Mollel, kwa uchungu ya ndugu zetu tunakupa red card, nenda nyumbani, nenda kule kunaitwaje kule nini maana kwenda kwake Ngaramtoni, aende huko akalime ndizi, awaachie watu wa Siha jembe lao liende likawatetea bungeni. Peoples. Ndugu zangu, naomba tumpe kura wote ndugu yangu na rafiki yangu Evans Christopher Mosi, anafaa kuwa kiongozi. Peoples.